Yeah, karibu sana, karibu sana Baraka1 TV ambao uko unasikiliza kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira Afrika Mashariki, tarehe ni 25 za mwezi wa 5 2025. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP. Ndugu zangu, ili kuwa kwanza kuwa napata habari zetu, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV tafadhali sana. Na pia kitu kingine, wakati uko na play video ya Baraka1 TV, make sure kwamba una play yote. Tumerahisisha sana kuwa nakupa dakika zisizozidi 20, kuanzia 20 kushuka 15 mpaka 10 hivi hapo katikati. So hii yote ni kwa ajili ya kuweza kukusogeza wewe karibu. Unajua kwamba mko wengi ambao mko na shughuli nyingi za kufanya, kwa hiyo you cannot take a long time ukiwa huko unasikiliza. That's why tume reduce some minutes ili uweze kuwa unapata zile access. Na pia wakati uko unasikiliza, wakati unafungua video, make sure kwamba zile publicity ambazo uko unaziona kwa YouTube unaacha zina play. Ya, ukifanya skip unakuwa una make some mistakes. So ndugu zangu, kwa support ya B1 TV tunapenda hivyo sana. Sasa unajua ni wakati ambako tutakuwa tuko tunazungumzia vitu muhimu sana. Tutagusia pointi mbili. Pointi moja ni hii kuhusiana na vijana wa Luvungi jinsi wa kuona kimbia kwenda kujiunga na magaidi wa M23. Na hawa vijana ni wale wale ambao mara mingi walikuwa wanafanya kidnapping muplane ya Ruzizi. Ehe, ile makidnapping, ile kuiba iba watu, kuwavua watu manguo nini na nini. Sasa kukosa kazi na wanaona M23 inakuja kwao, wanaona kike ni profi, ndo waende, ndo wakina Karoti wale na wengine. So hii mambo ilikuwa iko inakuja kuja hivyo na tulikuwa tunaipata, lakini tulikuwa tungali tunaiweka weka chini ya carpet kwamba hatuwezi kuizungumzia, maybe inaweza ikaleta some confusion, lakini baada ya kuona kwamba hii ni wakati wake, ngoja tuyazungumze. Hili swala linakuwa liko linasikitisha sana. Yeah. Linasikitisha sana na tutajuana huko mbele ya safari. So hiyo ni point moja. Na point nyingine ni tagusia kuhusiana na kitendo cha watu wachambuzi mbalimbali kusema kutokuamini kwamba Wazalendo na FARDC kweli wanaweza wakashirikiana kwa pamoja kwa ajili ya kupigana na adui. So wengi wananiambia sasa bwana, hii inakuwaje? Hawa jamaa tunaojua ni watu ajabu ajabu sana, so watafanya mambo gani ili kuweza kuungana na Wazalendo? Yaani kushirikiana na Wazalendo ile ya sample sana, huku akiwa na declare kama kuna Mnyarwanda ndani ya FARDC basi asiweze kushughulikana na haya mambo. So hii ni point muhimu sana ambayo tutakwenda kujadili kwa siku hii ya leo. Mimi ni Rajabu Akili Kabonge za Toja na hii ni B1 TV. No, sasa katika haya yote ambayo yako yanafanyika hapa, na kikubwa ni kuendelea kuwa pamoja na B1 TV. Na kumbuka pia Operation Saidia Mzalendo kama iko inaendelea. Kama bado hujaungana na operation hii, tafadhali unaweza kutumia namba zetu ambazo unaziona hapo kwa screen yako ili uweze kuwasiliana na Baraka1 TV. Na pia unaweza ukatembelea B1 TV Channel 2 ambayo pia iko YouTube ili uendelee pia kuenjoy na baadhi ya matukio ambayo yako yanazidi kuendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. So karibuni sana, na bila kupepesa macho inabidi kwanza tuanze kwa kuplay hizi audio ambazo zinatoka kwa vijana wetu wa Kifuliru ambao wamejiunga na magaidi wa M23, kisha tutakuja kuzungumza haya masuala.
Yuko wanaenda kujiunga kule na Banyarwanda, wanaoa na bafia Banyarwanda wanabaoa. Pour votre information, basoda yetu mukuwe ngufu tu, pamoja na Mungu tutashinda hii vita. Hapa tuko tunawaambia, tuko na sheba na muke, tuko tunaangalia maetude.
Tunaanza kuona Rwanda haina tena basoda. Rwanda haina bajeshi tena, bajeshi wote bashaishia Mkongo. Hii kamio 4 naishia Katogota. Banashuhudia mulikuwa ba Kenya, ba Uganda. Sasa Muganda shatuma zile kamio na Kenya shatuma zile kamio, zinatoka perte échec. Tena tena mwaisi mene tena batambia Museveni tena tuma zingine kamio. Ata naye kama ni wakuona mbali atainamisha kichwa na inula nasema hata nijiretire. Bataanza kujiretirer na njo vile tutaganye hii vita. Mwenzavo Kagame ana tena na basoda bisha kwa vilema banakuwa kumashezi rula ba jeune garçon ya 12 ans 15 ans bote banaishia kule. Batoto ya masomo anakamata yachoka biko banaisha paka ti ba prisonnier. Unaenda kutosha mtu prisonnier unampatia arme mule muprison alikuwa na njala, alikuwa na malali, ule mtu atapigana. Kiambola mzee ya kutumba nasema adui ana na nguvu, adui iko nashindwa kukimbia hata 0 metre. Banduku, munatuletea nini huku? Ase munaleta nini huku mlituletea? Ase kama vile munajua adui alibakilia Kamanyola na mwenye aliponyoka alikimbilia kukilalo. Habana nguvu. Njo pale biko natafuta kubavuta bagarso bakongomani na dolari baende biko enda kujiunga na jeshi ya Rwanda. Mu Rwanda amuna tena basoda. Succès vous les Congolais wenye mkwenda kujiunga na jeshi ya Rwanda, mwe njo mutageuka tena mboleo ya Kongo. Niko nasikia ile message ya ule patriote wetu ko nabambia, angaliki anababembeleza mon cher, ma sœur, sa ikingaliki nimero yetu ile iko pale, ukiejiunga na shi biko siku utatafuta kujiunga na shieme utakosa kwa kupitia. Oui, ile niko nasema c'est un prophétie, batu basibikamata seo ni kusema ni kusema. C'est comme ça Dieu iko, Mungu iko naingia kubato na kupatia message, un message prophétique. Ni prophétie liko na bapatia. Na we jeune kama uko mu groupe, kama uko mugulu moya ku groupe ya bakongomani na groupe na ingine mugulu moya uko inje, anabambia tena ta ikingaliki toshele mugulu yako kule kwenye huko, chia migulu yako mbili yote fasi moja. Piko siku tena ule ndugu mzalendo patriote iko natosha message yake iko ya nguvu. Me sa mie naikala chini niko naisoma kama sina na kazi, batoto biko kumasomo nishapiga sa vile isa batoto biko kumasomo na profite mbele. Me unakia kuichunguza, mi nishaichunguza niko na mkamata sa vile Noe. Noe wakati wa Nuhu. Noe alianza kuambia batu siku 40 mchana sa vile usiku kutanyesha mvula, Mungu atatuma mvula, mukuyeni tuingie mu arche. Sa Noe alikuwa najenga ile arche, wakumucheka walimuchekaka. Wengine walisema Noe ni buzee ile unazeeka. Okay. Bene waliingiaka mu arche, waliingiaka wakapona. Na njo message ya huu ndugu mzalendo iko natoa. Mon cher, sa ikingaliki kuya ujiadere pamoja na shi, kuya ujiunge pamoja na shi. Viko vitu vimoya shie batu, hata shie tuko tunasema hapa shie hatuyui hapana. Me viko vitu vingine shie batu tunafanyaka juu ya kukosa kuyua. Pale ukukuwa unayua ukaenda kujiunga na zile shenzi, ukukuwa nayua matokeo. Me saa biko na kufasiria sasa matokeo itatokea. Mon cher, utakosa ta tundu ya kanyungia kupitia ikutoki.
Nafikiri Wakati tunakaa kujadili haya mambo ya nchi, tunakwanga atuangalii huyu ni nani, huyu ni nani yangu, huyu ni nani amefanya hivi, siwezi kuzungumza hiki. Tukianza kuangaliana kwa uso, ina maana tutashindwa kusherehe nchi hii. Yeah, really. Tutashindwa kuweza kusherehe nchi hii. Na tunahitajika sisi wote kokote ambako tunapatikana, swala linapokuja nyeti, kabla ya kulizungumza kwanza, once una take time, unafikiria mara mbili, je, hili swala liko vipi? Unatafuta uhakika wa haya mambo. Wakati utapata uhakika kwa watu wawili watatu, directly utaweza kuwa na nini cha kuzungumza. Matukio kama haya mengi ya watu ambao wanashirikiana na M23 tupo nayo. Ukiachana na vijana tu, kuna makundi mpaka ya wazalendo ambayo mara mingi nasemaga hivi, kuna makundi ya wazalendo ambao wako wana collaborate na M23, na utakuta wako kwa front, wako wanafanya asamblea ya kupigana, lakini ni wakolabo hao. Wako Fizi, wako Uvira, wapo. Unaona? Ndio maana adui kumjua yupo karibu na wewe, kumjua ina take time. Lakini uzuri ni kwamba wao wenyewe wako wanaenda wanajionyesha. Wako wanaenda wanajionyesha, walikuwa wapi, wanafanya nini, na ile pia inatusaidia kuwa najua kwamba aha, kumbe mambo yako yanaenda hivi. Unaelewa? Vijana wa Luvungi wa plane ya Ruzizi wako wanaenda kujiunga na magaidi wa M23. Wengine walikuwa wanajificha wasionekane, walikuwa wanategemea kwamba saa Kamanyola gisi washaingia Kamanyola, wakichukua Luvungi washuke sehemu zote hizo ndio wajionyeshe sasa wao, ndio utasikia chef de zone anapewa chef de zone, anapewa bukomisere, anapewa nini, mon cher. Ah. Eh? Mais venons voir, ce sont des jeunes gens. Ya. Wewe unafikiri ukienda kujiunga na M23 utafaidika ni utapata nini au fait? Eh? Ona ile ma centaine ya polisi wenye walienda kujiunga na M23. Wote porte disparu. Achana na wale tu, hao wote ambao walikamata kamata vijana wote porte disparu. Eh? Nyinyi mnaenda mtajiunga, mtapewa nini? Mtakuwa ni vibaraka, ni mikia. Na utakuta kwa sababu vijana wengi ni hawa watoto wa 2000. Ya watoto wa 2000 ambao hawakuvivre 96, vita songa mbele, kama walikuwa wangali wanabebwa kumabega, wengine walikuwa mumamimba, hawajazaliwa, la sava. Ndio maana hawaelewi Mnyarwanda kie Mnyarwanda. Sawa? Mnyarwanda ni mtu wa aina gani? Anafanyaga nini saa iko na mamlaka? Ona Goma sasa hivi. Ndugu yangu ananiambia, bwana, huku Goma ambako tuko hakuna mwenye iko napata faveur kama haiko Mtusi, haiko Mnyarwanda. Ce sont ndio biko napata faveur. Lakini si wengine mapua ya mfupi papa, hakuna, tuko discriminer moja ya achari. Na ndio hapo biko na pretend kusema ki ni ba libérateur. Mnakia libérer watu wakati mko mnafanya discrimination. Bakwenu ndio mko mna privilégié. Alors les mêmes erreurs yenye Felix na regime yake mko mna décrier kwamba iko na ni regime yenye iko na ubaguzi, inawabagua, inawatenga, haiwapi vya vitu. Na nyinyi ndio vile. Hebu tembeani kwanza. Wewe unafikiri size ya Rwanda ama Mtusi akamate Kongo itakuwa eh? Hebu waza kwanza kama en tant que scientifique, waza tu leo Mtusi pa mukichwa ya RDC itakuwa kama utakutana na Watusi ndo watayala muarme maservisi zote, atakuwa ni ebo tu. Angalia Rwanda pale, ni ebo tu, unaona. Kwa hiyo tusiruhusu adui atupande kichwani, lakini kitu cha kusikitisha sana ni kuona vijana wetu wako naenda kujiunga na magaidi wa M23 kwa ajili ya tamaa ya muda mfupi, tamaa ya mafranga franga, tamaa ya macheo wenye hautawasaidia kitu. Ndugu zangu wa pleni ya Ruzizi, ndugu zangu wa Luvungi, vijana wenzangu ambao tuko Luvungi, tuungane kwa pamoja, tuachane na hii michezo ya kujiunga na adui. Nchi hii ni ya kwetu na tuna kila sababu ya kutetea taifa letu. Sawa? Tuna kila sababu ya kutetea taifa letu.
sio kuacha adui aweze kutuingilia. Na jambo jingine ni kwamba FARDC na wazalendo kuweza kufanya collaboration ni kitu ambacho kiko normale sana. Unajua muzalendo ni reserve wa FARDC. Sawa? Muzalendo ni bibi wa pili. Sasa bibi wa kwanza anashindwa kuleta matunda mazuri, ndio anachukua bibi wa pili. Mafamilia za Afrika mara mingi inakuwa kama bibi wa kwanza azai, labda kwa mfano haiko na zala, itabidi familia ikutafutie bibi mwingine wa reserve mwenyewe atakuzalia. Lakini akikuzalia bale watoto wale batakuwa wanaenda kwa mama yao mkubwa, yani mama mkubwa ndio mwenye watoto yake. Ule nazala tu wa kulea wa kufanya vingine ni mama mkubwa, na yeye ndio yuko na mamlaka yote, anagere nyumba bien bien bien. Kutime Afrika ilikuwa iko ni vile, na ndio mzalendo naye iko vile. Mzalendo ni msaidizi wa FARDC. Kwenye FARDC anashindwa ama anahitaji msaada, mzalendo anaingia. Haiko watu wa kukaa wa kujibizana, hapana. Lakini FARDC walikuja kujivua heshima baada ya kuitika kula rushwa ya M23 na kuanza kutaka kuwasumbua wazalendo. Hapo ndio heshima yao ilivunjika na kila mkongomani alipita na chukia FARDC, akupenda hata ukiona FARDC. Hiyo ilikuwa clear. Lakini baadaye wameweza kujireconcile na wakasema no, mambo ambayo tumefanya sio mazuri, kwa hiyo tuachane na yaliyopita, tutengeneze sasa mambo mazuri yajayo kwa ajili ya kutetea taifa letu. Na ndio maana umeona kwamba ile reconciliation imeweza kufanyika kati ya FARDC na wazalendo, na kwa sasa hivi kazi inakuwa ni moja, licha kwamba watu bado hawajaamini kwamba kweli FARDC inaweza kujirudia, kwa sababu ndani yao bado kuna Wanyarwanda, ndani yao bado kuna wale ambao wana collaborate na M23, ndio wale wapo, na ni jambo tu la kusema kwamba tuwape macho, lakini pia kuweza kuwa makini na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambao ni viongozi wetu wa kizalendo. So hayo ni machache ambayo tulikuwa tuko nayo kwa siku hii ya leo mchana huu wa saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 Afrika Mashariki. Rajabu Akili Kabonga, the one and only town DJP, na hii ni Baraka1 TV.